Yeye anasema pointi zake tatu muhimu ameshazichukua licha ya CEO kuleta wivu kwenye penzi lake yeye pamoja na brother kaka wa kuitwa Ibra. Nafikiri tulijua tu hawa jamaa wataachana, lakini si mapema kiasi hiki. Hizi ni comment nyingi ambazo mimi nimekutana nazo bwana, ni mapema kiukweli jamani. Twende mbele turudi nyuma. Miriam Odemba pamoja na Ibra, penzi ambalo hivi hata wiki limemaliza kweli hili, lakini leo tunayaona ambayo hatukuyategemea. Wako wengi waliona kabisa Ibra hapa ni kama hayuko proud kabisa kuwa na Miriam Odemba. Leo kila kitu kimeanza kutoka hadharani. Ni zipi pointi tatu muhimu ambazo Miriam Odemba alikuwa anaziwinda kwa Ibra, na leo anatamba kwamba yeye anachoaminia na anafurahi kwamba hizi pointi tatu ameshazichukua hata kama penzi lake wameliharibu. Na moja kati ya mabro ambao wanasadikika kuingilia kati na kuharibu penzi la Miriam Odemba pamoja na Ibra, yeye anaitwa Harmonize, CEO wake huyu boss kubwa, ni kama hajapendezewa na mahusiano haya. Lakini story inaanzia wapi? Juzi kati Harmonize alimsihi sana Ibra aweze kumchukua mtoto wake ambaye amezaa na mwanadada ambaye anajulikana kama Sugar kupitia kwenye mitandao yake ya Instagram. Mwanamke ambaye alifunguka kwamba huyu mtoto ni wa Ibra. Yeye ni mtu mzima bwana, anajielewa kwamba huyu ni Ibra kabisa, ndo alikuwa amelenga hizi shabaha hizi. Sasa Ibra bwana akawa kama analeta ukauzu hivi. Baadaye tukaona kama Miriam amekubali au vipi, amesema yeye yuko tayari kulea watoto wote ambao Ibra kazaa nje. Yaani kama kuna mwanamke yote ambaye unaona wewe umezaa na Ibra, kusanya watoto wapeleke tu, Miriam atawalea kama mama mdogo wao hivyo yani. Sasa story inaanzia hapa. Watu wengi tulikuwa tunasubiri sana. Though pia Miriam bwana amekuwa anachezea maneno sana kwa wananzengo kwamba dada mbona hiji imeenda, alafu kama unataka kutubemendea kijana wetu hivi. Yaani ni kama Ibra hivi alikuwa anataka kutoka na sister yake ambaye eji imeenda hivi. Unajua Miriam bwana yuko na miaka 40 au vipi? Hivi ni 40 eh? Okay, sawa. Sasa ukija kuchukua miaka ya Ibra, Ibra bado hajaweka miaka yake hadharani, lakini Ibra ana 25 fulani hapa katikati, yani 24, 5, 6 hapa katikati, unajua zile. Alafu just imagine kwenye miaka 40 hivi Miriam kama mama mdogo wake fulani hivi eh? Kama ni sister kweli? Hapana, huyu mama kabisa. Sasa hii ilianza kuleta ukakasi hivi. Kuna watu wakaona kama da, yani Ibra kupambana kote kwenye mziki bro, leo tu kweli umeanza kutoboa, unaanza kudate na watu kama hao kina Miriam. Hizi zilikuwa ni comment nyingi tu ambazo nimewahi kukusomea hata hapa kwenye TV yako. Moja kati ya watu ambao walikuwa wanamdisappoint sana Miriam Odemba kwenye penzi lake yeye pamoja na bro yetu bwana, yeye anaitwa Ibra. Bro ambaye amekuwa akipiga ngoma zake za huzuni mingi tu, lakini ni kama yeye mwenyewe sio mtu wa kutia huruma kiasi hiko. Kwa hiyo ana drama zake Ibra bwana. Sawa. Hayo nani alikuwa ya kwangu. Nakurudisha kwenye story ambayo kila mtu amekuwa akizungumzia siku hii ya leo. Mimi nimemuona, hebu kwanza mimi nisizunguke ninyoshe maelezo. Ameandika kwa msisitizo ambavyo kwanza alikuwa hategemei kama Harmonize ana roho ya kiasi hiki, kwa sababu hapa amemzungumzia CEO, na nitakwambia pia moja kati ya wananzengo ama mashabiki wamezungumza vitu gani baada ya Miriam kuonyesha kwamba CEO ameamua kuwa jini mkatakamba kwenye penzi lake yeye pamoja na Ibra bwana. Alichokiandika yeye Miriam dada yetu bwana, anasema kaka CEO okay sawa. Anasema kaka CEO Uchwala ana wivu kinyama yani, ila sema dawa yangu inawaingia mpaka sasa nimechukua pointi tatu muhimu. Anasema twendeni YouTube pale mkajionee wenyewe. Noma na nusu hapa. Hivi hizi point tatu ni zipi hizi Miriam? Mbona kama unatuchanganya hivi? Inawezekana Miriam bwana alikuwa na shabaha zake tu tofauti na hiki ambacho sisi tulikuwa tunakifikiria. Hii pointi tatu gani? Kwa sababu sio mpira huu wa kuchukua pointi tatu bwana. Wewe umechukua pointi gani kwa brother yetu Ibra? Ibra mwenyewe labda anajua. Kama hajui basi itakuwa inamchanganya, afu anajiuliza, sasa pointi gani tatu umechukua mwenzetu? Hey, hivyo yani. Sasa hapa kuna comment ama kuna okay sawa, kuna comment ambayo ameiandika ndugu yangu mmoja hapa down. Okay sawa, nataka nipite na huu ujumbe wa huyu jamaa hapa, alafu tuweze pia kwenda sawa, ili ujue pia ni vitu gani ambavyo raia wenyewe wanavizungumzia hapa katikati baada ya Miriam kuandika hiki kwa CEO wake. Sawa, sorry please, kidogo hapa nilikuwa najaribu kupitia huu ujumbe, that's why ukaona kama nime delay, lakini yote kwa yote nitaka nisikupitishe kwenye vitu ambavyo utashindwa kuvielewa au vipi? Sawa, huyu anaitwa Kasim Sadiki anasema Konde Gang, mwambieni Harmonize dada kakasirika huku ishu aliyomshauri Ibra juu ya DNA.
Hivyo yani. Sasa huyu jamaa ametoa mfano tu, lakini nafikiri kitu ambacho kimemkera pia dada yetu Miriam ni hizi mambo za Ibra kumshauri bwana, hebu mchukue mtoto. Lakini Ibra na Harmony kama amemshauri pia Ibra kwamba bwana sio mchukue mtoto tu, wewe chukua na goma kabisa. Hapa Miriam ameona huyu sio mbona kama uchwala hivi. Miriam amjibu huyu jamaa ambaye ameandika hii comment hapa, kama nilivyokusomea. Jamaa ameandika, mwambieni Harmonize dada akakasirika juu ya issue ya DNA. Amemjibu huyu jamaa hapa Miriam mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake Instagram. Miriam Odemba anasema, Kasim Sadiki usicheke na nyani utavuna mabua warahi. Hatari na nusu hapa. Anasema usicheke na nyani utavuna mabua walahi, na kuambia usicheke na nyani nao natembea. Okay, natembea kibingwa kozi, nimeamua kujitenga na tumbili. See my life on YouTube is so sexy like oh shit. Okay, sawa bwana. Mimi nakubali na kile ambacho amekifanya. Hapa mbele ameandika kidogo tena kuna matusi fulani, basi inabidi niishie hapa. Lakini nimependa ambavyo amejibu. Okay, sawa. Pia kuna jamaa naye nitaka nipite na ujumbe wake, lakini naona matusi zinakuwa mingi jamaa zangu. Wewe mtuandikage vitu kidogo no au vipi? Wewe pia unaweza kuandika ujumbe wako hapo chini juu ya issue ambayo imemkuta dada yetu Miriam Odemba. Cause mimi najua alizungumza ni namna gani ambavyo Ibra anamridhisha kwenye swala zima ambalo yeye alisema kwamba hiyo ni sababu pia ambayo inamfanya yeye asidate na wazee. Cause sasa hivi mambo ni mengi. Yaani unakuwa na mtu age mnafanana hivi. Yaani kama Miriam akichukua 40 kwa 40 hivi, unakuta kuridhishana pia inakuwa mchongo. That's why akasema hataki hizi mambo jamani, yeye hataki kucheat. Kwa nini aanze kutembea na wazee? Amekutana na Ibra na akasema Ibra anampa kile kitu ambacho alikuwa anakitafuta for the long time. Sasa hizi nyingine zinatokea wapi jamani? Hivyo sema nini? Kutokea HOT Hot Chamber, kwa niaba ya chama, kwa niaba ya TV Rawana, mimi nasema natoa pole zangu kibao tu kwa Miriam Odemba kwenye hiki ambacho kimemtokea. Sio uchwala hivyo. Sawa bro, si tunajua Ibra ni mwanao, sijui kitu gani ambacho umeamua kukifanya ili basi kumwokoa mwanao. Wanasema wakubwa wanaona mbali bwana. Kwa hiyo Ibra inabidi akusikilize because ushauri ambao umeutoa kwake umeleta ukakasi kwa dada yetu Miriam Odemba. Yaani hajapenda kabisa. Unamwambiaje Ibra arudi kwenye ile peace bro? Sawa bana, mimi nimeenjoy na historia leo, lakini pia najua wewe umeenjoy na umejisikia vibe pia, cause hili ni penzi ambalo one week tu alafu vitu vimeenda up. Na yale aliyokuwa ameandika dada yetu Miriam, da, noma sana. Basi sawa, mimi nasubiri kuona pia atakachojibu Harmonize juu ya kuitwa sio uchwara na zile sifa kibao ambazo alisifiwa na Miriam siku za nyuma. Leo ameitwa uchwara. Noma sana. Dunia inazunguka bwana. Sijui nikudediketia ngoma gani kwako leo, lakini sio mbaya kama utasikiliza nyimbo inaitwa Dunia Tunapita, kila kitu kitabakia. Hatari na nusu. Naitwa Samba, see you next time.